Taifa letu, Mwalimu Nyerere wakati kati ya miaka ya 60 70 alipokuwa akihamasisha zao, alikuwa anatengeneza mkakati wa namna gani zao moja linafungamanishwa na zao jingine, linafungamanishwa na ili kutengeneza masoko ya ndani. Kutengeneza masoko ya nini? Tulipohamasishwa kulima pamba, Mwalimu alihakikisha kuna viwanda vya kuchukua mazao ya pamba, ndio zikawepo Urafiki, yakawepo Mamwatex na mengine mengi. Na naomba nieleweke, simaanishi kwamba mimi napingana na mfumo wa soko huria. Mimi ni muumini sana wa mfumo wa soko huria, lakini sio soko holela. Leo kama nchi, mwaka huu tu tunaozungumzia, tumeagiza magunia kwa ajili ya korosho yenye thamani ya bilioni 16. Bilioni 10 na lakini sisi kama nchi tuna katani. Sisi kama nchi kuna watu walipewa viwanda vya kuzalisha magunia. Kwa hiyo mwaka kesho mkurugenzi wa bodi yuko hapa na mkaimu mrajisi wa ushirika uko hapa. Hakuna kuagiza magunia ya korosho. Tutazalisha wenyewe ndani ya nchi. Kama kuna matatizo kwa wazalishaji, tukae nao tujue tatizo lao ni nini, ili tufungamanishe korosho na katani na viwanda. Ni aibu viwanda vyetu vya magunia tumevifunga, alafu tunawapa watu tenda wanaenda kutuletea magunia kutoka India, Indonesia, si ndio? Yanakuja ndani ya nchi. Maana yake tunaongeza gharama ya bili yetu ya importation. Kwa hiyo tutaanza na zao la nini? Korosho. Inawezekana. Mahitaji ya magunia kwa ajili ya korosho katika nchi ni kati ya gunia milioni 3 mpaka milioni 4. Viwanda vilivyoko ndani ya nchi vina uwezo wa kuzalisha zaidi ya magunia milioni 10 kwa mwaka. Hili ni swala la political will, ni swala la maamuzi tu, wala halihitaji sayansi yoyote. Hili ni jambo la kwanza. Lakini la pili, Mwalimu, wakulima wa pamba wakati wanalima pamba, aliweka jineri inaitwa Manonga, iko pale Igunga. Sawa jamani? Alafu akaanzisha kiwanda kinaitwa Tabora Textiles ambacho kilikuwa kinazalisha nyuzi. Tabora Textile ilikuwa inazalisha nini? Nyuzi. Leo sisi tunalima tumbaku mkoa wa Tabora na mikoa mingine. Ili mkulima avune tumbaku anahitaji uzi unaoitwa cotton twine wa kufungia kule shambani. Mnajua kinachotokea? Mwenye Tabora yule Tabora Textile, Tabotex, anapewa oda na vyama vya ushirika, katuletee, katuzalishie nyuzi za cotton twine, utuletee kwa ajili ya kufungia tumbaku. Yeye anachofanya anaagiza kutoka nje. Lakini ni huyo huyo ndio mwekezaji kachukua jineri ya ushirika iliyokuwa ya Manonga na ndiye amepewa Tabotex. Lakini wazee wetu waliotangulia walijua kwamba kunalimwa tumbaku, tumbaku itahitaji nini? Nyuzi kama kamba. Tumeweka jineri Manonga. Kwa hiyo pale Manonga watajini, marobota yataenda Tabotex, Tabotex atazalisha uzi. Uzi yatanunua nani? Watanunua wakulima wa tumbaku. Sasa leo mwaka huu, Mheshimiwa DC, cotton twine imetoka Zimbabwe. Yaani sisi tunaagiza kutoka Zimbabwe. Kwa hiyo mwaka kesho Tabotex kama hawezi kuzalisha cotton twine na jute twine kwa ajili ya kilimo cha tumbaku, arudishe kiwanda cha Tabotex na serikali ichukue hatua.
Na mimi nimeshaanza maongezi na watu wa msajili wa hazina. Ni lazima tuanze kutengeneza masoko yetu ndani ya mazao yetu, ili wakulima wa pamba wakivuna wawe na uhakika wa nini? Wa soko. Hii ndiyo dhana ya kufungamanisha kilimo na nini? Na viwanda.